Alafu anarudi. Mbona nyinyi wanaume mnakaa ati nyinyi mko innocent? Kwani hawa mama wanapata watoto bila nyinyi? Wacheni maneno bwana. Msaidie kina mama. Wamama ni watu wako mbele sana. So mimi nasema hivi, na sio hii soko peke yake tunajenga. Hapa Uasin Gishu tunajenga soko 14 mpya pamoja na hii. Kenya mzima tunajenga soko 600. Kila town katika taifa letu la Kenya tunajenga masoko. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Si niliwaambia kina mama wa mboga watauza mahali pazuri? Kazi ndio hii inaendelea. Pia hapa Eldoret, mimi najua nyinyi mnaelewa. Hapa Pioneer, si tuko na affordable housing? Hapa railway station, si tuko na affordable housing? Pale Kidiwa, si tuko na affordable housing? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Imagine kuna mtu fala anasema ati hii kazi yote tusimamishe. Huyo mtu wako na akili kweli? Ule jamaa ni fala si fala? Anasema tusimamishe affordable housing, tusimamishe housing levy, tusimamishe housing fund. Hawa vijana hawa maelfu hawa utawafanyia kazi gani ukisimamisha hii kazi yote? Soko kama hii tutajenga namna gani? Wale watu watuache bwana. Mnasema niendelee ama nisiendelee? Niendelee na hii soko. Nikimaliza hii tujenge ingine. Nifanye affordable housing. Tujenge hostels ya vijana wetu. Wangapi wanasema tuendelee? Namna hiyo sisi tuendelee. Kwa hivyo mimi sitaki, kwa sababu imenyesha. Si ndio? Imenyesha. Ni baraka. Nasema ati ni baraka. Lakini kwa sababu hata na nyinyi nataka muendelee na hiyo kazi, hataki kuchelewa. Mimi nasema asante sana kunikaribisha nyumbani. Mimi nawapenda sana bwana. Na nyinyi vijana, hii kazi mkimaliza, niko na kazi ingine. Anzeni kujipanga. Si namna hiyo? Hii kazi nataka tuendelee kwa miaka 20, tufanye Kenya iwe construction site, ndio Kenya iweze kuwa ni taifa ambayo sisi wote tunajivunia. Wengine wanataka kutuletea siasa ya ukabila na chuki na siasa ya wivu. Sisi tunawaambia, sisi kama watu wa Eldoret tunajua kuishi kwa umoja kama Wakenya. Hatutaki ukabila na hatutaki chuki. Ni kweli ama si kweli? Mimi nawapenda bwana. Asante sana. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hii kazi iendelee. Hii kazi iendelee. Tuendelee ama siendelee? Asante sana, imenyesha. Mungu awabariki. Thank you very much. Vijana wenzenu ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuwa wanajeshi waweze kufuzu leo, watusaidie kuweka usalama katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Eldoret, asanteni sana. Asanteni sana kwa kuniunga mkono na kwa kuniombea. Nimefanya mambo hii Kenya bwana. Ni kweli ama si kweli? Manyumba nimejenga dunia hii. Hata nyumbani hapa mumeziona. Si hapa Pioneer tuko na manyumba mengi. Si hapa Kiplombe tuko na nyumba ingine. Si hapa kwa railway tuko na ingine. Si hapa Kidiwa tuko na ingine. Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? Wale wanasema niendelee nione, wale wanasema niendelee nione. Lakini saa hizi mimi napitia hapa kwa sababu mimi na nyinyi tulikubaliana tujenge soko ya watu wa Eldoret hapa. Na hiyo soko mimi nimesema ikamilike mwezi wa 10, nikikuja hapa Mashujaa nikuje nifungue hiyo soko. Kwa hivyo wacha nipitie nione hiyo soko, Alafu tutaongea na nyinyi kule mbele. Asanteni sana, mimi nawapenda, Mungu awabariki.